Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kwa fadhili zake mbalimbali alizowaneemesha wanadamu na hasa sisi Waislamu kwa neema hii ya imani na Uislamu. Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, nichukue fursa hii kuwajulisha hasa Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam na wengine popote walipo kwamba kitaifa mwaka huu swala ya Eid al-Hajj itasaliwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kama tunavyojua kwamba waumini wa dini ya Kiislamu baada ya kutekeleza nguzo ya tano ambayo ni Hajju Baitillahi al-Haram, baada ya kutekeleza ibada ya hija, kinachofuata ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kutekeleza ibada ya swala ya Eid, ikiwa ni katika jumla ya kutekeleza manasik al-Hajj. Na kwa bahati mwaka huu Waislamu wa Tanzania na Waislamu walio nje ya Biladul Haramain wamekosa fursa ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa maana wengi wa Tanzania ambao walitia nia tunao katika nchi yetu na hasa Dar es Salaam, basi tunawaomba nao basi wapate fursa ya kuhudhuria katika swala ya Eid ambayo kitaifa itaswaliwa hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia majira ya saa 1 asubuhi. Swala ya Eid ambayo itaambatana na baraza la Eid hapo hapo. Kwa hiyo tunawaomba waumini wa dini ya Kiislamu, kwa sababu swala hii iko katika mustawa dauli kitaifa, basi kila mmoja aone fursa na umuhimu wa kuhudhuria katika sala ya Eid ambayo tutasali viwanjani, na ndio sunna hasa. Ndio sunna hasa kuswali Eid katika viwanja. Kwa hiyo ni vizuri basi, kwa kuwa hii ni ya kitaifa, basi Waislamu tunawaalika ili tujumuike pamoja, tuwasikilize viongozi wetu wanatuambia nini. Tunataraji swala ya Eid kuswaliwa tarehe 31, tunataraji hivyo, lakini inategemea kuandama kwa mwezi, kwa maana Arafa ikawa tarehe 30 na Eid ikawa 31, tunataraji iwe hivyo, lakini mwezi ndio ambao utatuthibitishia kama tumesibu ama la. Kwa hiyo Waislamu wajiandae kwa ajili ya sala ya Eid al-Hajj kitaifa katika viwanja vya Mnazi Mmoja insha Allahu Taala. Lakini pia tarehe 26 kabla ya hiyo tutakuwa na dua maalum BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na taasisi ya Bi Aisha Sururu, mama yetu huyu mpiganaji wetu, mama mwanaharakati, mpenzi wa dini yake. Mwenyezi Mungu aimarishe afya yake na amzidishie umri wake. Anashirikiana nasi katika mambo mengi ya kheri. Kwa hiyo kwa pamoja, kwa kushirikiana na yeye, tumeandaa shughuli ya dua maalum kwa ajili ya kuiombea amani nchi yetu. Dua hii itafanyika tarehe 26 katika viwanja vya PTA Sabasaba pale kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Simbachawene anatarajiwa kuwa mgeni rasmi wa dua hiyo kwa ajili ya kuiombea nchi. Ni dua ambayo Waislamu kama Waislamu, baraza la mashekhe wataiongoza kwa ajili ya kuiombea nchi. Kama tunavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli siku zote amekuwa akimtanguliza Mungu, na sisi kama viongozi wa dini mimbabi aula, sisi ni wakaribu zaidi katika hilo, tuwe tunamtanguliza Mwenyezi Mungu katika majambo yote.
Kwa hiyo Waislamu pia tunawaalika tarehe 26 kuhudhuria pale PTA kwa ajili ya kuiombea nchi amani. Hubbul watani min al-iman. Kama uipende nchi yako ikawa na amani, maana yake hata hizo ibada utashindwa kuzifanya. Endelea kuiombea nchi yako imani, amani, na huu ndio uzalendo. Kila mtu awe na uzalendo na mji anaoishi ama nchi anayoishi. Kwa hiyo tutafanya hivyo tarehe 26 katika ukumbi wa PTA insha Allahu Taala. Lakini tarehe 30 kutakuwa na mkutano mkubwa mkubwa zaidi ambao huu sasa utajumuisha viongozi wa dini zote. Ni mkutano wa kamati ya amani wa watu viongozi wasiopungua 1000 ili kutoa tamko juu ya yale ambayo tumeyashuhudia katika kipindi cha miaka 5 cha Dr. John Pombe Magufuli, namna alivyoweza kuitendea nchi yetu ya Tanzania. Kila mtu akae akijiuliza kwamba ameifanyia nini Tanzania, sio Tanzania imemfanyia nini. Kwa hiyo na sisi tunashuhudia yale ambayo Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake wameifanyia wa Tanzania au wameifanyia Tanzania. Kwa hiyo mkutano huu utakuwa ni tarehe 30. Ile tarehe 30 ndio utafanyika mkutano mkubwa katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pale viongozi wote wa kitaifa, wa dini, wakubwa, wadogo, wa katikati, unaowajua na usiowajua watahudhuria hapo katika mkutano huo wa kihistoria katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kwa hiyo shughuli zote hizi ni shughuli muhimu sana kuhudhuria kwa mustakabali wa dini yetu na nchi yetu kwa ujumla. Tunawaalika watu wote waweze kushiriki. Kwa hiyo leo viongozi wamekutana hapa kwa ajili ya kujipanga. Hao ni viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba haya mambo yanakaa sawa sawa. Na wenzetu viongozi wa dini ya Kikristo nao wamejipanga vizuri siku hiyo ili tushirikiane kuhakikisha kwamba nchi yetu hii tunasimama pamoja ili kuona kwamba inaendelea kubaki na amani. Mambo yote ambayo yanahusiana na uchochezi au kutovuruga ni mambo ambayo hatutayakubali na hayatafaa. Ni lazima tuishi kwa amani na mahusiano mazuri, na haya ndiyo yametupelekea hadi leo tukawa katika sura hii ambayo tulionayo. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuimarisha amani ya nchi yetu ya Tanzania, na aendelee kuimarisha mahusiano tulionayo, na aendelee kuibariki nchi yetu kwa ujumla na viongozi wake. Na pamoja na kumwombea Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali sallamahullah, ambaye amekuwa akitulea vyema. Amekuwa akitulea vyema siku zote kuhakikisha kwamba tuna mahusiano mazuri na watu wengine, tunadumisha amani ya nchi yetu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.